Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Na furaha sana siku ya leo kutimiziwa hii ahadi ambayo niliahidiwa na Mheshimiwa Makonda kwenye mkutano ule wa hadhara. Yaani sijui nielezeje furaha yangu, siwezi nikaielezeka, yaani ni furaha isiyo na kipimo. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kugusa maisha yangu kwa kunipatia hichi kiti, japo ilikuwa ni kiu yangu sana kukipata, lakini Mungu amefanya wepesi, nimeweza kukipata kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu, na ninamwombea Mheshimiwa Rais, Mungu ambariki sana, aendelee na moyo huo huo, asiishie kwa Jamila peke yake, kuna wengine na wengine na wengine zaidi, akawaguse pia, na Mwenyezi Mungu ambariki akajaze pale alipopunguza.
Katibu wa NEC Itikadi na Mafunzo Mheshimiwa Paul Makonda, tukiwa kwenye mkutano wa hadhara, nadhani wote tulikuwepo pale. Mheshimiwa diwani aliuliza maswali pale, akauliza, lakini aliona pia uhitaji wake kama ni diwani lakini pia ni ana ulemavu, na akaona ana kiti ambacho pengine akipewa kiti kingine kizuri ataweza kufanya majukumu yake vizuri. Kwa hiyo kama mkuu wa wilaya na kama kamisa wa Chama cha Mapinduzi wilaya, niliagizwa kwamba hiki kiti kitaletwa, lakini hiki kiti kimeletwa na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amemwagiza katibu uenezi kwamba lazima hicho kiti apewe. Kwa hiyo Makonda ametekeleza kama Mheshimiwa Rais alivyomwagiza. Sisi kama wilaya, sisi kama chama wilaya tunamshukuru sana Mheshimiwa Makonda, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ameridhia kwamba mheshimiwa wetu apewe kiti, kwa sababu huyu ni mwakilishi wa wananchi. Tunaamini hiki kiti ni cha kisasa sana ambacho kitamsaidia sana kwenye kutembea kwenda huku na huku, kuweza kuwasikiliza wananchi na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama alivyoahidi kwa wananchi wake mwaka 2020.